Tuliongea na wadau wengi na wengi walikubaliana kwamba kuna matatizo ya ule mkopo kushindwa kufikia malengo ambayo uliundwa ufikie.
Mlibaini tatizo kubwa hasa ni nini mpaka mikopo ikashindwa kufika kwa wahusika wenyewe ambao walikadiriwa kuwa na hiyo mikopo?
Halmashauri zinatakiwa kusimamia ile mikopo, lakini usimamizi haukuwa imara. Kwa hiyo hilo ndilo lilijitokeza kubwa.
Kuna mengine mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna vikundi vilikuwa vinapewa lakini ni hewa, kuna watu walikuwa wanachukua ambao sio wahusika. Je, kwenye tafiti zenu mliona hili swala lipo?
Ni kweli kama CAG alivyoonyesha, na sisi tuliona hivyo, kuna mikopo ilikuwa inakwenda kwa watu ambao sio, na kuna mikopo ilikuwa inakwenda kwenye vikundi hewa. Lakini tunasema vikundi hewa si lazima kuna watu walichukua hiyo hela, sasa watakuwaje hewa? Kwa hiyo tumefikiri kwamba vikundi hewa ifanyiwe utafiti mzuri zaidi ili ijulikane kwamba vikundi hewa kweli ni hewa au ni watu waliochukua zile pesa.
Unashauri utafiti ufanyike wa aina gani ili kubaini hivyo vikundi ambavyo vinaitwa hewa?
Serikali yenyewe katika ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, ipewe jukumu la kubaini kwamba vikundi hewa hivyo ni hewa kweli, kwa sababu hela zilichukuliwa na aliyechukua lazima alisaini mahali. Kwa hiyo wapewe hilo jukumu.
Unadhani halmashauri wakipewa wanaweza? Kwa sababu mwanzo ndo watu ambao walikuwa wanasimamia na hatimaye wakashindwa mpaka ikasababisha waziri mkuu kusitisha.
Kuna mapendekezo tunatoa namna ambavyo halmashauri ikifanya inaweza ikafanya hii kazi vizuri kwa ufanisi. Kwa vile tumeyapeleka kwa mhusika, sasa yeye atayasoma alafu ndiye atatangaza ni yapi sasa yafanyiwe kazi, lakini sisi kuanza kuyatangaza kabla hajatangaza haitakuwa sahihi.
Unadhani hayo mapendekezo ambayo mmeyatoa yasipozingatiwa yanaweza yakasababisha kutolewa kabisa kwa hiyo mikopo na ikawa ndo mwisho?
Kwa kweli sisi tulivyoambiwa ni kwamba tutoe mapendekezo alafu ikiwezekana mwezi huu wa Julai mikopo ianze kutolewa tena. Kwa hiyo sio kwamba itasitishwa moja kwa moja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.